الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحافظ النووي رحمة الله تعالى عليه ورضوانه: باب التوبة. Anasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala, babu tauba, mlango unaoizungumzia tauba, mlango ambao unaizungumzia tauba. Tauba wala haihitaji tafsiri. Tauba ni tauba kama mtu anatubia, lakini baadhi ya ahlul ilmi wamesema tauba maana yake ni arrujuu anil ma'siyati ila taa. Tauba maana yake ni kurudi ukaacha maasiya ukaelekea taa. Ile maasi uliyokuwa unayafanya, imma sawasawa maasi yenyewe yawe kwa kufanya mambo ya haramu kama zinaa, kusengenya, kuiba, kudhulumu, kutapeli na mambo mengineyo katika maasi. Mtu unapokuwa umeacha na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika utiifu, basi unazingatiwa kwamba umetubia. Lakini pia tauba ni pale mtu alipokuwa anaacha mambo ya wajibati, alikuwa anaacha mambo ya wajibati, mambo ambayo ni wajibu juu yake. Sasa akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akarudi. Alikuwa haswali akaanza kuswali, alikuwa hatoi zaka akaanza kutoa zaka, alikuwa afunge mwezi wa Ramadhani akafunga mwezi wa Ramadhani, alikuwa hawafanyii wema wazazi wawili akaanza kuwafanyia wema wazazi wawili. Hapo anahesabika kwa maana taba ila Allah, ametubia kwa Allah, amerudia kufanya zile kheri alizokuwa ameziacha. Hiyo inaitwa at-tauba. Wat-taubatu wajibatun ala kulli muslimin. Tauba ni wajibu kwa kila Muislamu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi ambao mmeamini tubieni, rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtubuni madhambi yenu, toba ya sawasawa, toba ambayo hautorejea katika yale uliyokuwa ukiyafanya katika madhambi. Fayatubu al-abdu min kulli dhanbin, atakuwa ni mwenye kutubia mja katika kila dhambi ambayo aliyefanya. Anatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba anaiacha hiyo dhambi aliyokuwa akiifanya. Wa a'zamu tauba, na tauba iliyokuwa kubwa, wa aujabuha, na tauba iliyokuwa wajibu sana kuliko zote, at-taubatu min ash-shirki wal kufr, ni mtu kutubia kuachana na shirki na ukafiri. Mtu alikuwa ni mshirikina akatubia akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa anaenda kwa mganga wa kishirikina, anachinja kwa ajili ya kunyamkera. Alikuwa anaenda kwenye matambiko huko, kuchinja kwenye makaburi, kumuomba asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Akaachana na yote hayo, akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaachana na ushirikina na akaachana na ukafiri aliyokuwa nao. Thumma albid'a, kisha inafuatia bid'a, yani baada ya shirki na kufur inafuatia bid'a, kwa sababu bid'a ni kuzusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala yasiyokuwemo. Bid'a unazusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mambo ambayo hayamo.
Unayazusha. Walbid'atu wasilatun ila shirki, bid'a ni wasila ambao unampelekea mtu kuingia katika ushirikina. Bid'a ni mnyororo ambao unamvuta mtu aelekee katika shirki. Albid'atu sharakul ishrak, bid'a ni kamba ambao sheitani ameiweka kwa lengo la kuwavuta watu ili awatie katika shirki, awaondoe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ndio ubaya wa bid'a. Kisha katika jambo ambalo ni wajibu katika tauba baada ya shirki na kufur, kisha bid'a, vile vile mtu atubie kabaira dhunub, madhambi ambayo ni makubwa ambayo yako chini ya shirki, yako chini ya bid'a. Tumefahamiana hapo? Kwa maana shirki inakuwa juu, inafuatia bid'a, alafu inafuatia kabairu dhunub, madhambi makubwa allati naha Allah subhanahu wa ta'ala anha ala wajhi ta'dhim, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza katika wajhi wa kuadhimisha, kama kuiba wama ila dhalik, ambayo yamewekewa hadi maalum, laana, lawama. Lakini pia kisha inafuatia saghairu dhunub, madhambi ambayo ni madogo. Yote hivi inahitajia tauba, kwa maana mtu awe ni mwenye kutubia. Na swali la tauba ni kuliharakia. Usiseme kwamba nitatubia kesho au nitatubia kesho kutwa au nitatubia baadaye. Hapana, unaweza ukafa. Wameelezea katika hadi salaf katika masala ya tauba kwamba mpaka yani katika ile musaraa na ile ihtimamu yao katika tauba, salafu salih wao walikuwa wakiangalia kabla ya kulala, mtu anajitathmini kama ni madhambi mangapi ambayo ameyafanya ili atubie. Hiyo ndio ilikuwa ni hadi salaf, ndio ilikuwa ni mwenendo wa salaf. Mtu anatubia kabla ya kulala. Kwa nini? Unaweza ukalala ukaamka hali ya kuwa umekufa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yakbidhu al-anfusa hina mautiha. Allah subhanahu wa ta'ala anachukua zile nafsi. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Allah anazifisha nafsi zinapokuwa zimelala. Mtu ukilala, Allah kuna baadhi ya nafsi wanalala, mtu haamki. Nasallallahu salamata wal afia. Mtu analala haamki, shekhe, anaamka hali ya kuwa ni mayit, anaamka watu wanafikiria kumpeleka makaburini. Kwa hiyo mtu akilala hali ya kuwa amefanya tauba, laysa indaka kitab ant laysa indaka kitab. Mtu akilala hali ya kuwa hana tauba, mtu akilala hali ya kuwa ana tauba, rait. Mtu akilala hali ya kuwa ametubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ina maana ma alladhi yahsul, ni jambo gani ambalo linatokea ikiwa atakufa? Mata ala tauba, rait, anakufa hali ya kuwa ametubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anakufa hali ya kuwa ametubia. Na ikiwa ataamka, anaamka anaanza mapya. Sisi tumeelewana mashekhe? Anaamka hali ya kuwa ana furaha, anaanza mambo mapya. Na hii ni tauba nasuha, sio ile tauba ya kutegeshea tegeshea. Unatubia wakati huo unafikiria kwamba utarudia tena. Tauba inayozungumziwa hapa ni ile tauba kama umetubia kabisa, sirudii tena, kama sayati maana. Kwa kila mmoja inabidi ajitahidi atubie, asiseme kwamba nitatubia kesho, afanye musaraa, afanye haraka, kwa sababu umauti tunaenda nao, na hakuna mtu anajua kwamba atakufa lini, na hakuna mtu ambaye anajua kwamba atakufa katika hali gani. Inawezekana wewe Allah amekupangia kwamba utakufa hali ya kuwa unatembea, au hali ya kuwa katika gari unasafiri, au hali ya kuwa umekaa katika darsa, au hali ya kuwa umelala uamki. Utakufa unaswali unamtii Mola wako, wewe hujui. Jambo la kufanya ni kuishi katika tauba.
Kwamba ukifanya kosa utubie kwa Allah na uwe katika ibadullahi salihin. Wao walipokuwa wakifanya kosa wanatubia, hawarudii tena. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, walikuwa hawarudii kuyafanya yale ambayo waliyafanya hali ya kuwa wao wanajua. Na wewe unatubia kwamba hutorudia tena, na unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an takuna abdan lah, uwe ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah kujalie uwe na husnul khatima. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Qala al-ulama, wanasema maulama, at-taubatu wajibatun min kulli dhanb, tauba ni wajibu katika kila madhambi. Tauba ni wajibu katika kila madhambi, yani madhambi yoyote ambayo yanakujia, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in kanat al-ma'siyatu baina al-'abdi wa baina Allah, ikiwa maasiya yako kati ya mja na kati ya Allah subhanahu wa ta'ala, la tataallaqu bihaqqin adami, hayafungamani na haki ya binadamu, falaha thalathat shurut, yana masharti matatu. Yani hapa anakusudia muallif rahimahullahu ta'ala kwamba maasiya ambayo unataka kuyatubia, maasiya unataka kuyatubia yamegawanyika sehemu kuu mbili. Kuna maasiya ambayo ndani yake kuna haki ya Allah na kuna maasiya ambayo ndani yake kuna haki ya binadamu wenzako. Sasa ikiwa maasiya yana haki ya Allah subhanahu wa ta'ala hayafungamani na haki ya binadamu, hakuna binadamu akudai, hakuna binadamu uliyemdhulumu, right? Kwa hapo hiyo tauba itakuwa na masharti matatu. Ahaduha, ya kwanza yake, an yuqri'a anil maasi, ajinasue kutokana na maasi, aachane na maasi yote, aachane na hayo maasi yote. Al-iqla'u 'anil maasi ala qismain, kujinasua na kujiondoa katika maasi kumegawanyika sehemu mbili. Kujitoa katika maasi kumegawanyika sehemu mbili. Al-awwal, sehemu ya kwanza, al-iqla'u 'anil maasi fi haqqin yata'allaqu billah, ni kujiondoa katika maasi kutokamana na haki ambayo inafungamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Unaachana na maasi, lakini hayo maasi ni katika ile haki ambayo inafungamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha yakfi fihi taubatu, haya maasi ambayo inafungamana na haki ya Allah subhanahu wa ta'ala inatosheleza tauba. Unatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. At-taubatu bainaka wa baina Allah, unafanya tauba kati yako na kati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unatubia. Athani, al-iqla'u min al-ma'asi fi haqqi yata'allaqu bil khalqi, ni kujinasua, kujiondoa katika maasi katika haki ambayo inafungamana na viumbe. Wasayati tafsiru dhalika insha Allah, na upambanuzi wa hilo utakuja insha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo katika ile haki ya Allah tabaraka wa taala utajinasua. Kama ni haki ya Allah kwamba ulikuwa unafanya yale aliyoharamisha Allah, kama mtu labda alikuwa ni mzinifu, mtu labda alikuwa na nini, alikuwa ni mzinifu, alikuwa anafanya mambo ya haramu mbalimbali, anatakiwa yale mambo ya haramu aachane nayo. Na kama aliacha mambo ya wajibu kama swala, zaka, saum, haji wa ma ila dhalika, katika mambo ya wajibu anatakiwa ayafanye yale aliyokuwa ameyaacha katika mambo ya wajibu. Anasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala, wathani, na ya pili, an yandama ala fi'liha, ajute Ajute juu ya kuyafanya hayo maasi, ajutie kwamba kwa nini alifanya maasi hayo, kwa nini aliyafanya, ajutie sana. Lianna an-nadama huwa alladhi yadullu ala annahu sadiqun,